Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Kagera. Watumishi 15 wa idara ya ardhi, mipango miji na ujenzi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi dhidi ya tuhuma za kugawa hati kinyume na sheria ya ardhi ya mwaka 2004. Agizo la kuwakamata watumishi hao limetolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella kufuatia kikao cha dharura alichokiitisha ofisini kwake baina yake na watumishi wa idara ya ardhi, mipango miji na ujenzi wa manispaa ya Bukoba. Kutoka Kagera, mwandishi wetu Charles Mwebea anatuarifu zaidi.
Ni kiwanja ambacho kiliguswa na safisha safisha Disemba 9 mwaka huu, siku ya maadhimisho ya uhuru, ambayo katika mkoa wa Kagera yaliambatana na usafi na uondoshaji wa makazi yaliyo ndani ya mita 60 kutoka katika hifadhi ya mto Kanoni unaopeleka maji yake ndani ya ziwa Victoria. Kwa mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, suala hilo halikuishia hapo. Baada ya kuwaita ofisini kwake watumishi wote kutoka idara za ardhi, mipango miji na ujenzi kutaka kujua ni nani alitoa kibali kwa mmiliki wa kiwanja hicho kilichopewa nambari 9L kinachopatikana katika barabara ya Uganda mjini Bukoba, huku watumishi hao wakionekana kutupiana mpira.
Technician ndio anapokea sasa.
Ofisi ya ujenzi. Ofisi ya ujenzi.
Sasa ujenzi napokea ramani hizo, sasa nashangaa kwa nini?
Nani alipokea maombi ya kibali hiki?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni Mzirwa, Steven Mzirwa ndiye aliyekuwa mhandisi kipindi hicho.
Nani alipokea kibali?
Tulipokea sisi idara ya ujenzi.
Nani alipokea maombi hayo? Narudia tena.
Nilipokea mimi.
Na kisha maswali na majibu.
Ukishapokea maombi unaanza kufuatilia umiliki kwenda kamati.
Unafuatiliaje?
Tunawasiliana na idara ya ardhi.
Unawasilianaje?
Unaomba hati ya hicho kiwanja.
Unaombaje?
Si huyo tu, kwani afisa mipango miji wa manispaa ya Bukoba Catres Rwegasira naye alikuwa na maswali ya kujibu mbele ya katibu tawala wa mkoa huo Nasoro Mnambila akishirikiana na mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella.
Kilitolewaje hiki cha 2009 wakati kuna sheria ya 2004 inayokataza kujenga ndani ya?
Mkuu, kwa kweli, kwa sababu mimi sikuwepo, sijui kwa nini walikita.
Swali la pili, je, pale panastahili kuwekwa kiwanja hicho ambacho wamepata kwa sababu ni mtoni? Ndio swali.
Kwa mujibu wa sheria mpya hii ya mwaka 2004 haikupaswa kuwepo kiwanja pale, kwa sababu mita 60 haipaswi kujengwa jambo lolote. Lakini sasa kile kiwanja kilipimwa kabla ya sheria ile ya mwaka 2009.
Iliyokuwepo kabla ya sheria hii mpya ilikuwa nasema eneo la mto ni mita ngapi?
Na kisha mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella akatoa agizo.
Sikiliza OCD Field Force. Hawa wachukue wote, wa ujenzi wote wana ardhi wachukue, mwende mkawachuje. Wanaohusika wabaki, muwahoji, wasiohusika muachie.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoani Kagera, watumishi hao 15 wamechukuliwa na kupelekwa katika kituo kikuu cha polisi cha mjini Bukoba kwa uchunguzi zaidi, na endapo yeyote baina yao atapatikana na shtaka la kujibu, hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa. Charles Mubea, TBC, Bukoba.